Ya mudhakkar na jua linachukua dhamiri ya muannath. Imeeleweka vizuri eh? Wakadarahu, na akaukadiria mwezi manazila, kuwa na nini? Na nyota. Jua halina nyota, lakini mwezi una nini? Lakini yote na yote, lengo, falsafa, madhumuni, litaalamu adada sinina, mjue idadi ya miaka yenu, lakini mjue kudhibiti hesabu zenu. Imeeleweka vizuri? Kupitia nini? Jua na nini? Na mwezi. Dhalika, vyote hivyo vilivyotajwa, takdiru al-azizi al-alim, ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mfalme wa kila kitu, al-alim, mjuzi wa viumbe wake. Wa huwa alladhi ja'ala lakumun nujum, Mwenyezi Mungu ni yule ambaye amekujalieni nyinyi nyota. Nyota naye Mwenyezi Mungu ameiweka mpangilio wake, ameziweka mpangilio wake maalum. Katujalia Mwenyezi Mungu alladhi ja'ala lakumun nujum, Mwenyezi Mungu ambaye amekujalieni nyinyi nyota, litahtadu biha, ili muongoke kupitia nini? Nyota hizo. Fi dhulumati albarri, katika viza, jamu dhulma, fi dhulumati albarri, katika viza vya bara, walbahari, na pwani. Nyota litahtadu biha, ay litahtadu binujum. Wale wavuvi tunakusudia sisi fil barri, tunakusudia fil bahari, hawavui, lazima watazame nyota. Naam, katibu mzuri, ndivyo sivyo? Mwalimu Hamisi, ndivyo? Hakuna mvuvi mjinga akaingia akakurupuka tu akaingia baharini. Wao wanakwenda na nini? Wanaongozwa na nyota. Lakini hizi nyota pia hata fil barri, katika nchi kavu, wasiokuwa watu wa baharini, pwani, wale wanajua leo huu ni msimu wa samaki gani. Mwenyekiti, unanielewa? Naam, alhamdulillah bwana, kama unanielewa. Ambia pweza hawapatikani kipindi hiki. Imeeleweka vizuri eh? Ngisi msimu wake, yani wana msimu kama vile msimu wa mazao tunayo, lakini nini mfumo wao ili kujua vyote, wanajua watu wa baharini mambo ya nyota. Lakini hata nyota zinazochomoza, kuna nyota inaitwa Zuhura. Imeeleweka vizuri? Wengine wataalamu wale wa falaki wanajua. Naam, kadhi, ndivyo sivyo? Ndio. Kwa hiyo almuhimu kwamba tukimalizia darsa yetu kwamba wa huwa alladhi ja'ala lakumun nujum, Mwenyezi Mungu ni yule ambaye aliyekujalieni nyinyi nyota, litahtadu biha, ili mfanye nini? Muongoke, muongoze kwa kutumia hizo nyota, fi dhulumati albarri, katika viza vya bara, walbahari, na pwani, baharini, ay fil asfari, hata katika safari, wale wanaovuvi wanaotembea na maboti sawa, lakini hata safari walizokuwa wakisafiri kule kipindi cha Mtume, rihlata shitai wa saif, nyota ilikuwa inatumika. Sio mnatumia nyota kupiga ramli tu, na mambo mengi. Sio nyota yake huyu bwana ni Zuhura huyu, huyu nyota yake huyu na tabia yake huyu ni mai, maji, turabii, mchanga, hawai, hewa, nari, moto. Sio kwa manufaa hayo tu, na hayo mengine niliyotaja pia. Imeeleweka vizuri? Naam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema Qad fassalna alayati, tumekwisha zipambanua dalili hizo mbalimbali zinazoonyesha na kujulisha ala kudratina, uwezo wetu, liqaumi ya'lamun, kwa watu wenye kujua, ay yatadabbarun. Wa huwa alladhi anshaakum, Mwenyezi Mungu ndiye ambaye khalakakum, kakumbeni nyinyi. Anshaakum ay khalakakum, kakumbeni, min nafsin wahida, kutokana nafsi ya mtu mmoja, baba yetu Adam, min Adam, katika ubavu ule wa kushoto alipopewa usingizi Nabii Adam ukachomolewa akaumbwa mama Hawa. Wa huwa alladhi anshaakum, ya Mwenyezi Mungu ndiye yule ambaye khalakakum, kakumbeni, min nafsin wahida, kutokana na nafsi moja. Ittaqullaha alladhi tasaaluna bihi ya ayuha nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum wa khalaqa minha wa batha minhuma, kutokana na nafsi mbili. Baada ya kuumbwa moja akapewa usingizi Nabii Adam, ndio nafsi yenyewe inakusudiwa. Alipopewa usingizi, aliposinzia, ukatolewa ubavu wake wa kushoto, akaumbwa mama Hawa. Baada ya kuumbwa mama Hawa, Nabii Adam alitaka, ndio ile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, imeleka vizuri, kaumba mbea mbili, mke na, lakini kike kimeumbwa kutoka kwenye kiume. Imeleka vizuri eh? Na tunaambiwa kwamba istausu bin nisai khaira, shikamaneni, tangamaneni na wanawake kwa kheri. Maneno ya Mtume Muhammad, hakika yeye mwanamke kaumbwa min dhilain awaj, kutokana na kibavu kilichofanya nini. Ukitaka ujitahidi kukinyoosha kwa nguvu utakivunja. Kwa hiyo dhilain awaj ni ubavu wa Nabii Adam, ndio kaumbwa mwanamke. Kwa hiyo wanawake wameumbwa kwamba ubavu wetu sisi. Tumeelewana vizuri? Lakini wabatha minhuma, Mwenyezi Mungu akatonoa kutoka kwa mke na mume, rijalan kathiran wa nisaa, wanawake wengi na wanaume wengi na wanawake wengi, ndo tukajaza dunia. Lakini asli ya duniani kulikuwa kuna kitu. Mwenyezi Mungu yukhrijul hayya, kamtoa Nabii Adam kutoka kwenye maiti, kulikuwa kuna kitu. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhana anasema famustakarrun, sawa, kipo chenye kutulizana. Famustakarrun minkum firrahimi, kutokana na kile kilichotulizana katika fuko la nini. Wa mustaudaun, na kile miongoni mwenu ni kile kinachotokana na mustaudaun, ay minasulbi au fi sulbi, kinachotoka kutoka nini? Manake mustauda ni yale ataraib, manii yanayotoka kupitia katika kifua cha kike cha maji yanayotoka kupitia katika kifua cha kike cha nani? Imeeleweka vizuri eh? Wa mustauda, hiyo fa mustakaru, hiyo fa mustakaru ni falyanzur al-insan mimma khuliqa min ma'in yakhruju min baini sulbi, ile sulbi ndo fa mustaudaun, sawa. Wataraib ndo fa mustaqarrun. Imeeleweka vizuri? Kad fassalna alayati, tumekwisha zipambanua aya dalili zetu, liqaumin yafqahun, kwa watu wenye ujuzi na ilmu kwa kile ambacho ma yuqalu lahum, wanachoambiwa. Wallahu wa rasuluhu a'lam.